Harmonize aliamua kabisa kukata mzizi wa fitna na kuweza kutuonyesha kadi ya gari ambalo amemnunulia mwanamke ambaye amekuwa akimwota kila siku ambaye ni KAJALA. Na alifanya hivi kwa ajili ya kufunga midomo baadhi ya watu ambao walikuwa wakisema kwamba ni mbwembwe, ni kiki tu, hakuna gari pale. Kama kweli amemnunulia gari basi tuone kadi yenye jina la KAJALA. Sasa baada ya Harmonize kufanya hivyo, kuna mengi sana ambayo ameibuka. Unajua dada wa taifa amesemaje? Hichi ndicho ambacho kimenileta hapa niweze kukujuza. Mange bwana amefunguka mazito kuhusiana na hiyo kadi ya gari ya KAJALA ambayo imetoka kwa Harmonize. Na Mange ametupa exclusive, anasema kumbe KAJALA na Harmonize wamesharudiana kitambo. Yaani hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni Harmonize tu aonekane anaendelea kujiliza, anajiliza, lakini ukweli ni kwamba tayari wamekwisha rudiana na wawili hawa penzi lao lina damshi tu kweli kweli. Sema KAJALA hataki ile sasa kuonekana kwamba hey, posti sasa, yani ndo tumerudiana, kwa sababu watu watamuona hana akili kutokana na kile ambacho kilitokea. Harmonize ametaka kumdeti mtoto wake, sasa afu mama tu kakubali kirahisi rahisi. Hata katika story iliyopita nilikujuza kwamba habari zilizopo ni hivyo. Sasa Mange ameamua kutupa exclusive na kusema kwamba tayari wamekwisha rudiana. Mange anadai kwamba ile kadi ni feki, yani imetengenezwa, na anasema kwamba wao warudiane, tunajua wamesharudiana, lakini hizi za kufoji na kufeki mikadi ya gari ni uongo mtupu. Sasa Bwana Rajabu, mbona unatudanganya? Nani mkweli kati ya Bwana Rajabu na Mange? Kwanza tukianza kwa kile ambacho alikiposti Harmonize kupitia Insta story yake siku ya tarehe 18 mwezi Mei, aliandika hivi. Harmonize aliposti ile kadi ya gari ambayo kwenye jina hapa imeandikwa Frida KAJALA Masanja, Dar es Salaam, Tanzania. Hapa imeweka kabisa na anwani ya KAJALA anapopatikana, then imeandika kila kitu kuhusiana na kadi ya gari ambavyo inavyokuwa. Sasa maneno ambayo alikuja kuyaandika Harmonize hapa juu ndio yalileta sasa vile vijimaneno maneno. My brother, make sure you give her card before the key. Kama unampenda kweli na upo tayari kufa kuzikana, kwa nini umpe gari umwambie la kwake, halafu kadi inasoma jina lako na la ukoo wako? Stop playing. Unajiandaa na nini mpaka hutaki kuandika jina lake kwenye kadi? Au ndio ya ndugu zako tu umeiegesha kwa mtoto wa watu, ukifa anyang'anywe. Anyways, I love my woman, boss of my life. This is for you mama. Akaweka pale na emoji ya love, ambacho aliandika kwamba kaka yangu, my brother, kabla hujampa ufunguo make sure, yani fanya kabisa, yani lazima kwanza umpe kadi. Halafu unakuwaje unampa ufunguo wa gari halafu kadi imesoma jina lako na la ukoo wako? Unafanya nini vile? Unataka uje umnyang'anye? Ukifa leo ndugu zako wamnyang'anye, abaki anateseka. Alafu ndo pale akasema kwamba anyways, hata hivyo nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, bosi wa maisha yangu. Sasa ndo akasema nakupenda mama. Unajua ukisoma tu caption unaona hapa kuna jambo, hawa wawili mbona wameshaelewana? Tena bosi wa maisha yangu, nakupenda mama. Sasa hivi aandiki ile Frida take me back, sijui God bring back my Frida. Sasa hivi ni I love you mama tayari. Na hata ukifuatilia kweli katika alichokisema Mange Kimambi kwamba wamerudiana ni kweli, kwa sababu KAJALA kama unblock Harmonize sasa hivi anaona posti zake, na tuliona hata like ya Harmonize kwenye posti ya KAJALA. Sasa baada ya Harmonize kuposti hiyo kadi na kuandika hivyo, ndipo ambapo Mange akaona aha, ngoja kwanza niwape habari watu, we Rajabu wewe vipi? Mange akaja akaposti pia na ile screenshot ambayo Rajabu aliposti. Hii kadi ya gari aliyoiposti Harmonize ni feki, ni feki mpaka feki tena. Na sababu ya kwanza kusema ni feki ni kwamba hii gari mwenyewe Harmonize kasema imetoka nje. Gari ambazo zimetoka nje na zimesajiliwa Tanzania kwa mara ya kwanza, hapo kwenye previous owner huwa zinasoma sifuri. Kingine, hii michezo ya kadi feki za gari madereva Uber wanafanya sana, wana edit kadi ili gari zionekane ni commercial. By the way, Hamo na KAJALA wamerudiana zamani. Hizi wanazofanya ni kiki tu ili ionekane kuwa KAJALA aliombwa sana msamaha. Na waambia mimi wako pamoja hao muda mrefu tu sasa. KAJALA ana jeuri gani ya kukataa kurudi kwa Hamo? Mtu alikuwa anatembea na kina naniliu wa Yanga baada ya Hamo, mume wa mtu ambaye Hana cha maana cha kumuhonga, kwanza yeye mwenyewe mpaka apewe pesa na bosi wa club ndio akahonge, ila Hamo anaboa. Anapenda kujikwaza na kufeki vitu kushinda hata baba yake aliyemfundisha. Haki Hamo kamzidi hata dai kufeki maisha. Akameishia hapo. So dada wa taifa amebainisha kwamba ile kadi ni feki, ni feki mpaka feki tena. Anasema kwamba hichi alichokifanya Harmonize, madereva Uber wanafanya sana, wanafoji, lakini ushahidi wake na kitu ambacho anasema kwa sababu gani amesema kadi ni feki. Anasema gari Harmonize alisema imetoka nje ya Tanzania kwa mujibu wake. Sasa anasema kwamba gari ambazo huwa zinatoka nje ya Tanzania kwa mara ya kwanza zinaposajiliwa Tanzania kwenye previous owner pale huwa zinasoma sifuri. Hii ya Harmonize imesomaje? Ngoja nitafute hiyo previous owner. Sasa hapo ambapo Mange anasema kwamba zinapokuwa zimetoka nje kwenye previous owner huwa zinasoma sifuri kwa mara ya kwanza inaposajiliwa Tanzania, ila huku kwa Harmonize imeandikwa kwamba previous registration number, kuna namba huku sema aliikata ile kadi, kwa hiyo kuna namba huku zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo Mange anasema pale ingesoma sifuri. Sasa Harmonize ameiposti kwa ufupi hivi, hajaionyesha kabisa yote ile kadi ya TRA. So kama ingeonekana kabisa vizuri tungeona pale imesoma ipi, na Mange anasema huwa inasoma sifuri. Sasa hicho ni kigezo namba moja ambacho yeye amekichukulia na kusema kwamba ni feki, ni feki, ni feki tena. Na hata niliona baadhi ya comment za watu wengi wanasema kwamba kutuonyesha tu kadi hivyo hujatuaminisha kwamba ni kweli eti gari umemnunulia, labda tumuone analiendesha, kwa sababu watu wanafoji vitu vingi, forgery ni nyingi sana. Watu wanafoji vyeti kabisa, yani vyeti kama vyeti, labda mtu kasoma nini analeta vyeti feki, mtu anafoji cheti cha kuzaliwa, mtu anafoji nini, vitu vimekwepo huko, watu wamekuwaga wakifoji foji. Sasa unakuja kutuambia kwamba eti kadi ya gari eti kwani huwezi ukafoji? Kwa hiyo Mange anasema ni feki. Sasa kaamua kumpiga hivyo Harmonize, lakini kitu ambacho ametujuza na ni exclusive ametupatia ni kwamba wawili hawa wamesharudiana. Tuliona hata Mwijaku alisema, Agrey yule wa Usinikaushe Uzazi ambaye alitumwa na akaahidiwa kupewa gari alikwisha sema hawa watu wanapendana. KAJALA, usifuate maneno ya watu. Sasa mpaka unaanza kutengenezewa kadi feki wakati mume unaendana. Simuoane tu bwana, mambo yaishe. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zilikuwa zikitrend huko, na hata Mwijaku alimwambia Harmonize, fungeni ndoa tu bwana, mlimalize hili. Na watu kama kina Mwijaku roporopo wakianza kuropoka mambo, ujue pana jambo hapo katikati kwamba wawili hawa tayari wamesharudiana. Kwa mpaka dada wa taifa amethibitisha kabisa, lakini ameamua kubainisha kwamba kadi ya gari aliyoposti Harmonize ni feki. So msianze kuigega kwenye mitandao, oh, kamnunulia gari, kamnunulia gari, baby na mimi ninunulie gari, kama ile gari ya Mwijaku. Watangazaji wenzake wa Clouds wamesema kumbe ile gari hajanunuliwa na mke wake, wanasema ni feki. Juzi kati hapa Mwijaku kuna kijana ametoka eti amemtungia wimbo, Mwijaku kampa milioni 1, kumbe jamaa alipewa 20,000 tu. Haya, kuna mtu alikuja na bajaji ina picha ya Mwijaku nyuma. Husna Abduli anasema wapi sasa? Ile ni bajaji ya Mwijaku na yule ni mfanyakazi wake. Eti Mwijaku ametoa 500,000, hajampa cha 500,000 wala nini. Anakuambia ametoa pesa mfuko wa kulia imeingia mfuko wa kushoto. Jamaa alikuja tu pale ofisini akiwa anaelekea kazini na bajaji ya bosi wake. Kwa hiyo ukiwa unaona vitu kwenye mitandao usivichukulie ile personal sana, unakibeba kitu unasema yeye na mimi baby baby. Hapana. Watu wanaishi hivyo ili kuendelea kusukuma siku, wapate ma endorsement, wapate nini, lakini si kwamba kila wanachokifanya vile unabeba unajua ndo maisha yao halisi, utaumia sana. Drop comment yako katika hicho ambacho ametuelezea Mange kuhusiana na kadi kuwa feki na kutupatia taarifa kwamba tayari wamekusharudiana.